Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi Robi Njoroge amesema asilimia 25 ya bidhaa ghushi humu nchini sasa zinanunuliwa kupitia mitandao ya kibiashara na masoko ya mitandao, na hivyo kuwafanya Wakenya milioni 22 wanaotumia mitandao humu nchini kuwa walengwa wakuu wa ulaghai.
Na ili kukabiliana na tishio hili, halmashauri hiyo kwa ushirikiano na mtandao wa kukabiliana na bidhaa ghushi nchini Uganda wamezindua programu kwa jina BLEEP ambayo inatumia teknolojia ya akili mnemba kuhakikisha ubora wa bidhaa ili kuwasaidia watumizi na wafanyabiashara kubaini bidhaa halisi.
Kenya iko katika nafasi ya tatu kwenye uwanda wa biashara mitandaoni barani Afrika, nyuma ya Nigeria na Afrika Kusini. Hata hivyo, ukuaji wa biashara kupitia mitandao umeonekana kuwa chanzo kikuu cha kuenea kwa bidhaa ghushi, hatua iliyochochea halmashauri ya kukubaliana na bidhaa ghushi kuimarisha misako ya bidhaa hizo. Mbali na hayo, halmashauri hiyo sasa inatumia teknolojia kutekeleza majukumu yake.
According to our statistics, 25% of those who purchased a counterfeit product in the last 6 months bought them through online platforms. And 58% were textiles, amounting to about 26%.
A customer can scan and it will be able to tell them that the product is genuine or not. But that requires the brands to participate and put that sticker on the product.
Huku hayo yakijiri, taasisi za kilimo zimepongeza juhudi za wanawake katika kuhakikisha uwepo wa chakula na lishe bora katika jamii. Zikiongozwa na taasisi ya kimataifa na utafiti wa mifugo, taasisi hizo zimesema juhudi zaidi zinafaa kuwekwa kuangazia vikwazo vinavyowakabili wanawake kama vile fursa finyu za matumizi ya ardhi, mbegu, mbolea, mikopo na ushawishi mdogo kuhusu maamuzi yanayohusiana na kilimo na uzalishaji wa chakula.
To ensure that women get equitable access to finance, to technical assistance, so that they can really help grow our productivity, so that we don't have to be importing food and we're able to produce enough nutritious, high-quality food for a growing continent that will double by 2050.
Kwingineko, watoaji huduma za sarafu ya kidijitali Bybit wametoa wito kwa Wakenya kukumbatia biashara hiyo kwa madhumuni ya kujiinua kiuchumi, ujumuishaji wa kifedha na maendeleo ya kiteknolojia.
The government's priority is to protect the citizens, so I make sure the bad exchanges don't come here, have scam, take away people's money, ordinary market woman, market man, like you don't take away their life saving. Right? So that's very reasonable. So we understand it. I think the government is usually, I'm sure in Kenya's case, is doing a good job understanding what crypto is. I think we just need more dialogue and more understanding.
Sylvia Gati, Darubini.